Oye! Mazingira oye! Mazingira oye! Akina mama juu! Akina mama juu! Ni taasisi chache ambazo zinashindwa kuandaa kitu cha namna hii, lakini wanafanya mambo yao wakiwa na gizagiza tu, lakini wanafanya mambo yao kwa wao wenyewe kadiri wanavyojua, bila kuihusisha hata serikali, lakini bila kuhusisha taasisi nyingine na kuwahusisha wenzao. Niseme labda nianzie kwanza kwenye paneli zimeweza kuzungumzia swala lililojitokeza zaidi, labda ni kwa upande wa bidhaa ya plastiki, lakini taka za plastiki, na ambazo wamesema si hatufanyi vizuri Tanzania, lakini bara wanaweza, Zanzibar wanaweza kufanya vizuri. Msemaji aliweza kuuliza, na Zanzibar wanafanya vizuri kwa sababu sheria yao ya mazingira inalandana na ya hapa, lakini ina tofauti kwa sababu wenyewe wana sheria wanayoitekeleza ya kwao na sisi tuna sheria tunayoitekeleza kwa upande wa Tanzania bara. Hii EMA zaidi inafanya kazi huku. Sheria yetu ni ya mwaka 2004 na Zanzibar wana sheria yao, lakini sisi tuna sera ya taifa ya 97 ambayo inafanya kazi hapa, lakini tuna miongozo na tuna kanuni zetu. Suala la plastiki limezungumzwa sana, msemaji amesema katika mikutano mbalimbali, lakini katika maazimio mbalimbali. Tulikwenda katika maeneo mbalimbali, pakiwepo hata eneo hili ambapo tulikuwa tunalizungumza mwaka jana, tukaelezea hatua zinazoweza kuchukuliwa.
Karibisha mheshimiwa ambaye anamwakilisha katibu tawala wa mkoa Mr. Mjuni Churchill ambaye ni afisa mazingira wa mkoa. Napenda kumkaribisha mama ambaye anaitwa Mama Mariam ambaye ni afisa wa utalii na misitu wa mkoa. Natumaini nimemwona mama huyu ni afisa utalii na misitu wa mkoa. Jamani, tunafanya mambo mengi lakini hatuwajui wahusika. Kwa hiyo kama mtu unahusika na shughuli, mama huyu anasolve tatizo lako. Napenda kumkaribisha diwani wa Kijichi, diwani ambaye anapenda maendeleo, diwani ambaye ana wamama. Wamama oye! Diwani, naomba usimame uwasalimie.
Mazingira oye!
Oye! Basi nachukua fursa hii kukaribisha taasisi mbalimbali ambazo zimejumuika hapa na watu mbalimbali ambao wapo hapa. Naomba nichukue nafasi hii tuweze kuwapa vyeti kwa watu wachache na pia kuonyesha shukrani zetu kwao. Tunawashukuru watu wametoka Arusha, wale wanafunzi wa resources wa Arusha, naomba tu msimame mlipo. Yaani kuna watu wametoka mbali, kuna watu wametoka Chalinze, hao wametoka Arusha jamani. Mama Jeni Tanapa ametoka Arusha, amekuja usiku, yani amepata shida lakini ameweza kuhudhuria. Jamani, ni upendo na pia ni passion juu ya mazingira. Na kila mtu ametumia, leo ni Jumamosi, siku ya kupumzika, lakini mmeweza kuja na mambo mengi mmejitoa, tunawashukuru sana na tunarudisha yani shukrani za kila aina. Basi naomba tuanze kwa kugawa vyeti.
Kofi. Zaidi Recyclers, zaidi zaidi, naomba maisha bora, tupo maisha bora. Naomba twende tukapokee cheti kutoka HDIECA. Hii ni shukrani ya pekee kwenu, lakini pia kwa wengine wote, mchango wenu ya leo ni.
Kuchukua fursa hii kuwakaribisha tena na wakaribisha wote ambao wamefika siku ya leo, kwa sababu na passion ya mazingira, naomba tuseme mazingira oye! Mazingira oye!
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam anapenda kuwatangazia muhula mpya wa masomo utakaoanza Januari mwaka 2019 kwa Level 2 certificate katika kozi za IT, Business Administration, Front Office pamoja na Hotel Management. Kozi hizi ni maalum kwa wale ambao hawakuweza kupata alama za kuwawezesha kujiunga kupitia mfumo wa NACTE. Nenda ujiunge na kozi zinazofundishwa kwa njia ya vitendo na zenye fursa kubwa ya ajira. Pia Na kozi fupi za kompyuta, TV na radio production pamoja na umeme. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. Pia unaweza kutembelea website ya KITM www.kitm.ac.tz. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
00099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsavage.co.tz.